Haya matokeo haya si rafiki kwa upande wa Real Madrid kwa sababu kuna hatihati siku ya Jumapili wakamkabidhi Barcelona ubingwa. Kwa nini? Unajua msimu huu Real Madrid ameshatoa majonzi kwa mashabiki zake takriban mara mbili kwenye vikombe. Ameshatoa dhidi ya Super Copa Hispania akaadhibiwa mabao 5 kule Uarabuni, lakini pia akapewa adhabu juzi mabao 3-2 kwenye fainali ya Copa del Rey, na pengine sasa akamkabidhi na ubingwa siku ya Jumapili. Unaona ni maumivu yalioje kwa msimu huu kwa upande wa vijana wa Real Madrid, kwa sababu Barcelona kashinda 2-1 na hii game unajua Barcelona kashinda kwa sababu aliongeza nguvu sana kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza vijana wamechukua point tatu uzuri tu, na Hansi Flick ni kama alikuwa na wabipu fulani hivi akaona vijana ni wa moto sana, ikabidi aingize mashine dakika 6 tu zikatosha, game ikafanywa comeback, ngoma inasoma 2-1 na Barcelona anachukua point tatu zote, anafikisha point 79. Vijana wa Madrid kesho wanacheza na Celta Vigo, wakitoa sare basi kama watapoteza mchezo dhidi ya Barcelona, basi mchezo mitatu ambayo inakuwa imebaki, kama watashinda yote, maana point zitakuwa sawa, lakini kama tu watapoteza mchezo wa kesho, basi moja kwa moja Jumapili wanakwenda kumkabidhi Barcelona ubingwa na sherehe kabisa zitakuwa zimeandaliwa, na moja kwa moja Barcelona kama atachukua point tatu na Barcelona kumbuke atakuwa nyumbani, game ya kwanza ugenini kamkanda Madrid mabao 4-0 pale Santiago Bernabeu. Sasa hivi atakuwa nyumbani pale Catalunya, kwa mambo pengine yakawa magumu kwa vijana wa RMA Los Blancos Real Madrid hawa.